Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana kikosi cha Young African ambacho kimewasili salama salimini huko Afrika Kusini, yani South Africa. Kimewasili salama na kimeendelea kufanya mazoezi ya nguvu ya kutosha kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwa kabili Mamelodi Sundowns. Tukumbuke mara ya mwisho wamecheza katika dimba la Benjamin Mkapa katika raundi ya kwanza ambapo Yanga walikutana na Mamelodi Sundowns kukipiga hapo. Mambo yalikuwa ni magumu, mambo yalikuwa sio rahisi hivyo, kwa sababu hakuna mpinzani aliyeweza kumtikisa mpinzani mwenzie, hakuna aliyeweza kumfunga mpinzani mwenzie zaidi. Wote walikuwa ni wababe na wote walikuwa ni watata kwelikweli, mpaka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 hakuna aliyeweza kuziona milango za mpinzani mwenzie, hakuna aliyeweza kuzitikisa milango za mpinzani mwenzie. Tunaona Yanga walicheza faulo, lakini Mamelodi Sundowns nao walicheza faulo, kadi zikatoka nne, mbili kwa upande wa Yanga, mbili kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Lakini hatimaye dakika zilivyozidi kusonga mambo ndivyo yalivyozidi kuwa magumu, yani hakuna aliyeweza kumfunga mwenzie. Hatimaye dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, Yanga hakufanikiwa kufunga Mamelodi Sundowns, lakini pia Mamelodi Sundowns hakufanikiwa kufunga Yanga licha kwamba waliongoza katika mchezo huo kwa kumiliki kabumbu, lakini hakuweza kuzitikisa nyavu za mpinzani, yani Yanga. Mamelodi hakufanikiwa kuzitikisa, lakini hata Yanga hakufanikiwa kuzitikisa. Lakini hatimaye tunaona Yanga wamefanya mazoezi ya nguvu, wamefanya mazoezi ya kujiandaa katika siku hii ya leo kwa ajili ya kujiweka fiti katika hatua ya marudiano ya raundi ya pili dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu. Wamefanya mazoezi ya nguvu kweli kweli kuendelea kujiandaa ili kuweza kuwakabili Mamelodi Sundowns, timu ambayo imekuwa ni tishio sana kubwa barani Afrika, timu ambayo imekuwa ikiogopeka sana barani Afrika, na hii ni kutokana na timu hii ina kikosi kikubwa tena kipana, wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, tena wachezaji wa kimataifa. Licha kwamba Yanga mpaka sasa hivi yeye ana confidence, haogopi kabisa, na bwana pia hata mashabiki wengine wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwenda kushuhudia kabumbu hiyo, wakiamini kuwa alama tatu wataweza kuzichukua mbele ya Mamelodi Sundowns, licha kwamba wengine wamejikatia tamaa. Mashabiki wanasema kabisa kwamba Yanga hawezi kutoboa, hawezi kuchukua alama tatu akiwa ugenini mbele ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi ni timu ambayo ni timu kubwa barani Afrika, lakini pia ni timu ambayo mara nyingi imekuwa ikitoa ubingwa, yani kwanza inapocheza nyumbani kwake mara nyingi hujaza mashabiki wengi, lakini pia mara nyingi huwa inaibuka na ushindi inapokuwa nyumbani kwake. Je, unadhani itakuwaje? Yanga kwa ataweza kutoboa mbele ya Mamelodi Sundowns au ataadhibiwa? Maana mazoezi Yanga ambao wamefanya mazoezi ya nguvu, lakini kingine pia ambacho kimewapa confidence nyingi sana mashabiki wa Yanga mpaka kwenda wengi huko Afrika Kusini ni kwa sababu urejeo, yani kurejea kwa Pacome Zouzoua, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, lakini pia kurejea kwa Khalid Aucho. Wachezaji hao wote wamerejea, wametoka katika hali za majeruhi na wote wamefanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kuweza kukabili Mamelodi Sundowns. Lakini asilimia 50 kwa 50 ni kwa Yao Yao Attohoula Kouassi, huyu ndiye hata kwenye mazoezi hajahusika. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa asicheze kwa sababu hata kwenye mazoezi hajahusika, hali yake bado sio nzuri, na hii ni baada ya kuchezewa faulo na kupata majeruhi makubwa dhidi ya Azam Sports Club ambayo alichezewa majeruhi, alichezewa faulo na kupata majeruhi makubwa katika eneo la paja kwenye upande wa mfupa, maumivu makubwa bado mpaka sasa hivi anayo, na mpaka sasa hivi bado yupo katika hali ya majeruhi. Kwa hiyo hajafanya hata mazoezi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wameenda kwa wingi sana huko Afrika Kusini kwa sababu wanatambua Pacome Zouzoua amerejea, lakini pia Khalid Aucho naye amerejea, ndio maana wameenda kwa wingi wakiamini kuwa alama tatu watazipata. Yanga mpaka sasa hivi wana confidence ya kutosha, hawaogopi hata kidogo Mamelodi Sundowns. Lakini pia hata Mamelodi Sundowns licha kwamba wanafanya vizuri, lakini hata wao wana hofu kubwa kwa upande wa Yanga. Wanajua kabisa lolote linaweza likatokea, wakifanya makosa wanaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo hata wao wanakuwa makini kwelikweli, wamechukua tahadhari ya nguvu, wakijua kabisa kwamba wapinzani ambao wanacheza nao nao wamekamilika kila idara, na wao pia hawahitaji kupoteza, wanahitaji kushinda. Mamelodi Sundowns wanahitaji kuingia robo finali, wanahitaji kuingia katika hatua ya nusu finali. Mamelodi wanahitaji kuingia katika hatua ya nusu finali, lakini pia Yanga vile vile na wanahitaji kuingia katika hatua ya nusu finali. Wote hatua ya nusu finali wanaitaka. Je, unadhani nani ambaye atafanikiwa kuzichanga karata zake vizuri ili afanikiwe kuingia katika hatua ya nusu finali? Maana ikiwa Mamelodi akifunga hata goli moja, akimfunga Yanga, Yanga asipopata goli, basi Mamelodi atakuwa amepita katika hatua ya nusu finali. Lakini pia Yanga ikitokea kashinda goli moja au mbili lakini Mamelodi asipate goli, basi Yanga tena atakuwa naye amepita katika hatua ya nusu finali.
Na kumwondoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, yeyote ambaye atafanya vizuri ndiye atakufanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali na kuendelea katika hatua zingine zinazofuata. Atakayefanya vizuri ndo hivyo atasonga katika hatua nyingine nzuri zaidi, lakini unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu, mchezo mgumu kwelikweli, mchezo mtamu wenye ladha ya kipekee, lakini mchezo ni mgumu kwelikweli, sio kwa upande wa Mamelodi wala sio kwa upande wa Yanga. Pote katika pande zote mbili unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu sana, licha kwamba mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi wanaamini kwamba alama tatu watazipata, lakini unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu kwelikweli katika pande zote mbili, kwa Mamelodi lakini pia kwa upande wa Yanga. Cha msingi Yanga inabidi achukue tahadhari kubwa kwelikweli, aweke ulinzi wa kutosha katika eneo lake la box la goli, lakini pia wakati huo huo aweze kushambulia, inabidi asipoteze ili afanye vitu hivyo ili aweze kuhakikisha anashinda, kwa sababu uwezo anao na kikosi anacho kikubwa, anaweza akashinda. Wewe una maoni gani kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns? Nadhani kweli Yanga anaweza katoboa mbele ya Mamelodi tena akiwa ugenini au hawezi? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na tutazipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.